Point ni zaidi ya habari.
Msafara huo wa kikosi cha Montpillers kutoka pale nchini Ufaransa ukiwasili katika uwanja huu wa Julius Nyerere. Wanapata burudani hii wakati wakijiandaa ama tayari sehemu ya maandalizi katika kuelekea katika michuano ya vijana ya Cambiaso ambayo itakwenda kuchezwa jijini Dar es Salaam, ambayo inahusisha vilabu mbalimbali ikiwemo klabu hii washiriki kutoka kule nchini Ufaransa.
Ni fahari kiasi gani kuwapokea wageni hawa ambao wanakuja kushindana na vijana wa Kitanzania chini ya Cambiaso Academy?
Ndio. Kwanza niseme ni furaha kubwa sababu kitendo ambacho kimefanywa na Cambiaso kuleta mabingwa wa ligi kuu ya vijana under 20 kutoka Ufaransa ni jambo ambalo Afrika limeshitua Afrika. Jambo hili halijafanywa katika Afrika yetu. Michuano hii inashirikisha vilabu 12 na katika 12 vilabu vinne kutoka nje ya Tanzania na vilabu saba Tanzania bara, klabu moja kutoka kule visiwani Zanzibar. Bingwa mtetezi wa michuano ya ligi kuu ya vijana Mtibwa ndio mabingwa. Ujio wangu nina kofia mbili hapa. Moja ni kama balozi wa kituo cha michezo cha kukuza vijana Cambiaso, na jambo jingine nimekuja kama bingwa, nimekuja kumpokea bingwa mwenzangu ambaye amefanya vema kule nchini Ufaransa. Kwa hiyo lazima nami nijue kwamba mgeni kaja kwenye ardhi ya Tanzania. Mimi niseme ni jukumu zuri wa Tanzania, inabidi tuliunge mkono kwa kitendo ambacho kimefanywa na Cambiaso, ambao hakika wanaonyesha dalili ya kutupeleka kule ambako Watanzania tunatamani kufika.
Michuano hii unadhani itakuwa na tuseme ushindani kiasi gani kutokana na timu hizi mbalimbali zimekuja kutoka mataifa mbalimbali kuja kucheza Tanzania?
Nadhani tujivunie, kuna jambo kubwa sana ambalo sisi kama Watanzania tunajivunia kushiriki michuano hii ya ligi ya Cambiaso. Tutajifunza mengi. Kwanza michuano hii ni bure. Michuano hii bure, tunazindua michuano hii tarehe 22 saa 1 kamili uwanja Benjamin William Mkapa. Ni fursa kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Michuano hii haitahusisha gharama yoyote. Wewe miguu yako, wewe kuja yako, kuja kushuhudia kile ambacho tunatamani kukiona ambacho kinafanywa na wenzetu wa mataifa makubwa duniani. Ufaransa ni nchi yenye kiwango bora sana katika mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo tutajifunza mengi kwa wale wadogo under 17, under 20, wajitokeze kwa wingi sana. Ni bahati nzuri kuona ambacho kinafanywa na vijana wadogo na wao waweze kuiga baadaye. Nadhani kuna kitu tutafaidika wa Tanzania.
Angalia namna ambavyo wanafurahia hicho, wanafurahia ngoma na wapata nafasi hii. Namna hiyo, duara hilo, duara hilo. Namna ambavyo utamaduni wetu unavyoonyesha.
La Tanzanie. Et c'est vrai que par l'intermédiaire d'Henri Bedimo, on est venu faire ce tournoi pour voir un petit peu toutes ces académies africaines et aussi voir un petit peu le niveau qui nous intéresse à nous, surtout nous les Européens. Voilà.
Okay. So first of all, they are here to actually discover the Tanzanian Premier League, the Tanzanian football market. For them, it will be the first time actually, and this relation with Cambiaso will permit them to move forward with their collaboration between Tanzania and French football.
All right. What else does he know about African football, especially Tanzanian football, that he just came in here for the competition?
Prenez-moi une photo là.
Qu'est-ce que vous savez de plus du jeu ici en Tanzanie, les différentes équipes, peut-être les Simba,
Non, honnêtement, on est en découverte, on ne connaît pas du tout ces académies-là.
Yanga?
Pour nous, c'est vraiment une découverte. C'est pour ça qu'on était très heureux d'être accueillis par cette académie et ce tournoi. Et encore une fois, nous, c'est de découvrir un petit peu les joueurs aussi et voir un petit peu comment ça fonctionne par rapport à nos tactiques à nous et par rapport à vos pays à vous.